Tuko hapa kutoka Central Kenya, tuko na elders wana represent kila county ya Central Kenya, na tumekuja hapa kupeana pole zetu kama viongozi kutoka Mlima Kenya, kwa sababu tunajua sisi wote nchi ya Kenya tumepoteza kiongozi shupavu, kiongozi mwenye alikuwa na unite Wakenya wote, anaunganisha Wakenya wote. Ukifikiria Raila Odinga, you think of Raila Odinga, the one thing that comes to your mind is infrastructure. And as a chair, Transport and Infrastructure Committee of the National Assembly, I am here to mourn a man who laid a great foundation for the growth and welfare of our country. When you think of Raila Odinga, you think of socio-economic transformation. Raila Odinga was at the forefront, ensuring that this country picks up and everybody is on boarded in terms of development, in terms of education, in terms of health, and in terms of social growth. So we are here to mourn a great hero. Raila Odinga had many opportunities to make this country disintegrate, but he never misused those opportunities. Every time there was that juncture, a critical juncture, Raila Odinga used that critical juncture to unite the people of Kenya. So as Kikuyu leaders here, we are very, very sorry to you, to the community of Nyanza. But we also want to say that Raila was not just a Nyanza leader. He was a national hero, a national leader, and a man that every leader would want to emulate going forward. Lastly, I want to say that we do not in any way associate ourselves with anything negative said out there, any sentiments, ugly sentiments, insensitive sentiments said out there. As the leaders, as leaders from the Kikuyu community, we do not associate ourselves with those sentiments. We believe that Raila was, just as he was yours, he was also ours. I know that, and he used to say this, that sisi wa Kikuyu ni wathoniwa, ni in-laws wake, na tunajua watoto wake wako na watoto wetu, na tunataka nchi kuendelea mbele, nchi iungane, nchi iende mbele, isonge mbele tukiwa kitu moja, vile Raila Odinga ametufundisha. Lastly, very lastly, I want to thank the President, His Excellency William Samoei Arap Ruto, for the support that he gave this family, the family of Raila Amolo Odinga, and the comfort that he continues to give them to date.
Kigochi Waimiri Kigochi. Mimi ndio mkurugenzi mkuu wa itikadi na mila na desturi zetu za Wakikuyu na I'm the National Director Culture. Sisi tumekuja hapa kuomboleza pamoja na jamii ya Mheshimiwa former Prime Minister ambaye amekuwa rafiki ya Wakikuyu kwa muda mrefu sana. Nakumbuka sisi tumekuwa pamoja naye hata wakati wa siasa zilizopita, ingawaji sasa tumekuja kwa sababu ya kuomboleza. Pia tumekuja hapa kwa sababu ya ile hotuba ama vile Mama Ida ambayo sasa ndio mama wetu ule amebaki, kwa sababu tulikuwa na baba, sasa tuko na mama. Huyo Mama Ida alisema ya kwamba sisi tumekuwa hapa na tumekuja hapa na tumekuja hapa kwa sababu alisema watu wote washikane Kenya mzima. Akasema ile kitu anahubiri na anataka watu wote wahubiri kutoka mwisho ya Kenya mpaka pande ile ingine ni amani, watu wawe na amani. Baba alikuwa mtu wa amani, alikuwa anaongea juu ya amani, alikuwa anafanya hiyo amani, si kuongea tu peke yake. Alikuwa na mpaka watu wanasema enigma, jambo ambayo mtu hakuwa anajua ni nini, lakini alikuwa anastuka mambo wakati imeenda mrama kabisa. Baba amejitokeza na amerudisha mambo na inakuwa shwari na nchi imekuwa na amani. Kwa hivyo sisi tumekuja kama wazee Kutoka jamii ya Wakikuyu, wazee wote kutoka kaunti zote zile tunawakilisha za Central Province na zingine zile tunasema ni diaspora kama Nakuru, Nairobi na kaunti zingine, kuja tu kuomboleza pamoja, tukileta mheshimiwa wetu GK, tunamuitaga GK, mheshimiwa kutoka kule Ndia upande wa Kirinyaga. Tumemleta ili alete rambirambi zake na ili tuongee pamoja na watu wa hapa, tuseme tuko pamoja. Nilisikia watu wakisema one Kanyakra, sijui hiyo ni kusema nini, lakini nilisikia ni kitu inasema ni kitu tuko pamoja. Alafu tunataka kusema ya kwamba sisi tuko hapa na tuna haraka, tumekuja tu kuomboleza pamoja mpaka wakati tutatoka hapa, twende tukahubiri hiyo amani na tuseme tumepatana na jamii ya Raila, tumepatana na jamii ya Wajaluo, tumepatana nao na wamesema tuendelee kuhubiri amani.
Yangu sikusema mengi sana, but kuambia asanteni sana kwa kuja kuomba na sisi, kukuwa na sisi, na tumeshukuru sana yenu kukua huku. Kama Kenya moja, Kenya ni jamii moja, na tumeshukuru sana nyinyi wazee wa kwenyu vile mmefika huku Bondo, na tunakaribisha watu wengine pia wote wakuje huku Bondo. Wanaweza omba na sisi na kukuja kutembelea grave ya mzee. Asante sana.